Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na huyu mdada ambaye aliweza kutrend kweli kweli kwamba bwana anahusika au yeye yupo na Aslay kwenye zile video chafu. Na Juma Lokole alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia japo hawakusema kuwa huyu mdada anahusika, lakini alikuwa akimposti mara kwa mara sana. Kwa hiyo maana yake ni kama vile alikuwa pia anajaribu kuaminisha watu kuwa kila ambacho kinasemwa ni kweli, huyo mdada ndio yupo kwenye hiyo video, kwa sababu Juma Lokole alisema hiyo video yuko nayo na amepewa na shabiki yake, unaona bwana, na akawa anamposti huyo mdada. Kwa hiyo kitendo cha kule kumposti na nini, watu wakasema inawezekana basi kama Juma Lokole anayo hiyo video na anamposti huyu mdada, manake inawezekana kuwa huyu ndo anahusika, lakini kumbe bwana hahusiki. So Juma Lokole bwana, baada ya kuona huyu mdada akaweza kukanusha kuwa bwana yeye hahusiki kwa lolote kwa chochote kuhusiana na hizo video,
Picha yako kuna connection yake, anasema siamini kabisa kama ndo dada ambaye kile kilichotokea kimeaffect vipi kazi yako, lakini pia wewe umekipokeaje? Na je, ni kweli unahusika kwenye hiyo connection?
Kwanza nianze kukana, sihusiki, sijawahi kukutana na Aslay na simfahamu personally. Cha pili,
unaona bwana. So hapa Juma Lokole baada ya kuwa amepost hiyo, yakaja akasema kwamba by the way, hapa akaandika tu kwamba sikiliza mpaka mwisho kwa sikio la kimbea, alafu njoo kwenye comment tutoe uchafu kooni. Maana yake hapa Juma Lokole anawaambia watu wasikilize mpaka mwisho kwa sikio la kimbea, waweze kugundua kuwa kwa sababu huyu mdada amesema hajawahi kukutana na Aslay personally ile face to face, na anasema yeye alishawahi kudate na msanii mmoja maarufu tu, alishawahi kudate na msanii mmoja tu maarufu basi. Naona bwana, wengine wote kwenye relationship zake anasema kwamba aliwaga na date na watu wa kawaida, na watu wengi wakaanza kusema huyo mtu ni Aslay, eti ni Aslay, ni Rayvanny ndo ambaye anazungumziwa na huyu mdada. Sasa Juma Lokole ameposti hapo, comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema huyo ni Rayvanny ambaye anazungumziwa. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie ni mbea, anasema kwamba nyie ni wambea nyie. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema pia kwamba anaonekana hakumalizana naye maana anachekacheka hatari, na Rayvanny alipita tu, alikuwa hayuko serious. Anasema kwamba akondoka zake. So huyu hapa anasema huyu mdada kwa jinsi ambavyo anaongea, anamuelezea huyo mwanaume wake huyo maarufu ambaye ashawahi kudate naye, jinsi ambavyo anaelezea anachekacheka na nini. So huyu hapa anasema ni kama vile anaonekana hakumove on, wala hakumalizana na Rayvanny. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo ni Rayvanny 100%. Yakaja akasema Vanny Boy kama sikosei. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba hata mimi na agree. Yakaja akasema pia kwamba hichi nacho kinajiona kinani vile. Yakaja akasema huyo msanii anaitwa Rayvanny. Yakaja akasema chui, anasema mnajiita wambea hata hamjui neno chui. Yakaja akasema pia kwamba bwana, yakaja akasema pia kwamba ila Rayvanny na hiki kitoto kwamba na hivi vitoto atakuja kuviua siku moja, kwa sababu kwamba huenda atakuwa ni Best Nasso. Yakaja akasema nimecheka aisee, kumbe naye bado ni msanii jamani, nimecheka walai. Yakaja akasema pia kwamba kaongea kwa furaha muda wote, kanapenda kutrendi. Anasema ila ukitazama vizuri ile video ni huyo, maana yule kama ana mwanya, huyu hana mwanya. Kwamba kaongea kwa furaha muda wote, kanapenda kutrendi, ila ukitazama ile video si huyo. Okay, anasema kwamba si huyo, anasema kwamba yule ukimwangalia ana mwanya lakini huyu hana mwanya. Yakaja akasema halafu yule ana tattoo. Anasema pia kwamba mwanya mimi sikuuona, kwa sababu kwamba mbona wamefanana masikio, mbona wanafanana masikio jamani, au video nimeiangalia vibaya?
So huyu hapa anasema eti hivi yeye hiyo video anayo ya Aslay, japo Mange Kimambi anasema hakuna mtu yoyote ambaye yuko na hiyo video. Mange Kimambi anakuambia amefanya utafiti wake kwa wote ambao wanadai kuwa hiyo video wako nayo, ametuma watu wake wambea wake waende wakatesti kama kutaka kuipata pia hiyo video, lakini walipofika kule waliambiwa tu tuma pesa tukutumie video. Wanatuma hela lakini pesa zinaliwa, tuma hela pesa zinaliwa. Na Mange Kimambi anasema amejaribu kwa watu wengi kweli kweli, lakini ndio hivyo, hakuna mtu hata mmoja aliyemrushia hiyo video. Na kitendo tu cha kusema kuwa huyu mdada ndio yuko kwenye ile video, basi Mange Kimambi kikao kimemwaminisha kuwa kumbe bwana, watu hawana hiyo video, kwa sababu right kama wangelikuwa nayo hiyo video basi kwa singelisema huyu mdada ndo anahusika kwenye hiyo video. Yakaja akasema mtoto mdogo tayari ana mahusiano matatu mpaka kufikia sisi mashangazi kipochi manyoya kitakuwa kimechoka. Yakaja akasema kwamba hivi Juma Lokole unalalaga saa ngapi? Yakaja akasema pia kwamba kazuri bwana kenyewe. Yakaja akasema kadangaji kenzangu tu haka. Sema kasomi na kapenda. Kasa kwamba Juma wewe si mbea oji, tutafutie huyo msanii arotoka naye. Kasa kwamba Juma Lokole hulali au nasubiri daku. Yakaja akasema Rayvanny vumbi la Kongo lipo free delivery in Dar es Salaam. Do. Yakasema kwamba mtoto mdogo shombo huyo. Yakasema kwamba hivi inakuwaje mtu unakubali kuzibuliwa? Do. Yakaja akasema pia kwamba hivi amshajua kwamba kamepunguza nywele sehemu zote. Yakaja akasema wakati wanakwichikwichi na Diamond Platnumz nilikuwepo jamani, ila kademu kanajua mapenzi hatari. Yakaja akasema mikeka yote mimi ndo natoa njoo. Okay, matangazo haya. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.